Shirika la Umoja wa Mataifa lenye dhima na usimamizi wa nishati atomiki duniani IAEA leo hii linatarajiwa kuwasilisha ripoti yake kuhusu hali ilivyo katika kinu cha nyuklia cha Zaporizhzhia, ikiwa ni siku moja tu baada ya shambulizi lililosababisha kukatika kwa nishati ya umeme, ikiwa ni mara ya pili katika kipindi cha majuma 2, hatua ambayo inaongeza kitisho cha kutokea janga. Sudi Mnette anayo maelezo zaidi.
Kila upande, Urusi na Ukraine, zimekuwa zikitupiana lawama za kusababisha kitisho cha janga kwa kufyatua makombora karibu na eneo la kinu kikubwa zaidi cha nishati ya nyuklia barani Ulaya, hatua ambayo maafisa wanasema imevuruga mfumo wa usambazaji umeme kwa jana Jumatatu na kusababisha baadhi ya maeneo kuwa nje ya mtandao. Igor Konashenkov ni msemaji wa wizara ya ulinzi ya Urusi.
Производства США. Несмотря на присутствие на Запорожской атомной электростанции представителей МАГАТЭ, киевский режим продолжает провокации с целью создания угрозы применения ударных беспилотных летательных аппаратов.
Pamoja na uwepo wa uwakilishi wa IAEA katika eneo la kinu cha nyuklia cha Zaporizhzhia, lakini utawala wa Kiev unaendelea na vitendo vya kichokozi vyenye lengo la kutengeneza mazingira ya kitisho cha janga la kiteknolojia.
В результате действий российских средств радиоэлектронной борьбы украинский беспилотник потерял управление, упал в километре от территории Запорожской атомной станции.
Hofu mpya kuhusu kinu hicho imeibuka baada ya jeshi la Ukraine kuongeza mashambulizi yake katika eneo la kusini mashariki na kustawisha udhibiti katika jimbo la Kherson, eneo ambalo linadhibitiwa na Urusi tangu katika siku za mwanzo za vita hivyo. Shirika la udhibiti wa nguvu za atomiki limesema umeme wa akiba wa kinu cha nyuklia umekatwa kutokana na kudhibiti mlipuko wa moto, lakini miundombinu ya nishati hiyo bado iko salama na itaunganishwa tena. Awali Jumatatu, shirika hilo lilipunguza maafisa wake katika eneo la kinu cha Zaporizhzhia kutoka 6 hadi 2. Mkuu wa IAEA Rafael Grossi leo hii anatarajiwa kutoa ripoti yake kuhusu Ukraine itakayojumuisha kinu hicho na kadhalika kulihutubia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Na vilevile jana Jumatatu, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alionya kuwa mionzi ni janga na mashambulizi ya Urusi katika eneo hilo la kinu inaonyesha taifa hilo halijali uwepo wa shirika la nguvu za atomiki. Katika uwanja wa mapambano, watu watatu wamefariki dunia baada ya Urusi kufyatua makombora yake huko mjini Kharkiv. Taarifa gavana wa mji huo Oleh Syniehubov zinamtaja mwanamke mwenye umri wa miaka 73 kuwa ni miongoni mwa waliouawa. Kharkiv ni mji wa pili kwa ukubwa nchini Ukraine na ambao upo katika eneo la karibu na mpaka wa taifa hilo na Urusi. Umekuwa ukikabiliwa na mashambulizi ya mara kwa mara tangu kuzuka kwa vita. Nje ya mapambano, mtiririko wa gesi kuingia barani Ulaya kupitia Ukraine kwa asubuhi ya leo unatajwa kuwa madhubuti, huku bomba la Nord Stream 1 ambalo linapeleka gesi hiyo kutoka Urusi kuelekea Ujerumani likisalia kuwa limefungwa. Hii ni baada ya Urusi kupitisha ule muda wake iliyotangaza kuwa ingerejesha usafirishaji kupisha ukarabati wa bomba hilo.